Na kama kawaida tumekuwa tukiwaletea mfululizo wa mahojiano na viongozi wakuu wa taasisi zinazojihusisha na michezo, na leo hii tunaye Almas Kasongo. Almas Kasongo alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha soka cha mkoa wa Dar es Salaam DRFA, alikuwa ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF na sasa ni mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Tanzania TPLB. Bodi ya Ligi Tanzania ndio ambayo inasimamia ligi kuu, inasimamia championship na inasimamia ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo ukiona watu wako uwanjani, hiyo kuna watu wengine kabla ya kwenda uwanjani huwa wanakuna vichwa kupanga kila kitu kitakwendaje, na msimamizi wao ndiye huyu Almas Kasongo. Na kukuletea kipindi hiki ni mimi Angetile Osiah. Almasi, karibu sana.
No. Asante, nashukuru.
Na leo tutazungumzia kwa ujumla tu mambo masuala kama saba hivi kuhusiana na taasisi yako na uendeshaji wa shughuli zake ambazo ni uendeshaji wa ligi zote tatu.
Yeah. Yeah.
Kwanza labda tuambie hali ya kiafya ya taasisi kiuchumi na uongozi na kwa ujumla sasa hivi ikoje?
Hali ya taasisi kwa maana ya kiuchumi, kiuendeshaji, kiusimamizi imeendelea kuboreka. Ya, imeendelea kuboreka. Tumekuwa tukiendelea kufanya vizuri katika maeneo hayo ya kuongeza mapato ya mikataba ambayo tuliokuwa nayo. Kila mwaka unaweza ukaona kwamba kwa mujibu wa mikataba tuliokuwa nayo kunakuwa na ongezeko. Hilo ongezeko maana yake linakuja kupunguza ama linakuja kusapoti, linakuja kusaidia gharama zile za uendeshaji tulizokuwa nazo. Siku zote nimekuwa nikisema kwamba mpira wa miguu ni mchezo wenye gharama kubwa. Na unaweza ukaona miongoni mwa vyanzo vyetu vikubwa vya mapato kama Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, chanzo kikubwa ni hizo sponsorship income. Tuna haki za matangazo na wenzetu Azam, kuna wenzetu NBC ambao wana haki ya jina la ligi, lakini tuna wenzetu wa TBC ambao wana haki za matangazo ya radio, lakini ukienda kule kwenye championship tunao wenzetu wa TV3 ambao wana haki za matangazo hayo ya moja kwa moja ya runinga.
Radio.
Kwa hivyo ndio vyanzo vyetu vikubwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa mikataba tuliokuwa nayo unaona kuna ongezeko kila msimu pale. Ongezeko maana yake linakuja kutuimarisha katika kusapoti, katika kusaidia gharama hizi za uendeshaji tulizokuwa nazo. Na gharama kubwa za uendeshaji tulizokuwa nazo tunaziita ni zile gharama za moja kwa moja zinazoendana na usimamizi wa ligi zetu hizi tatu tulizokuwa nazo. Kuna malipo ya waamuzi, lakini kuna administration cost kwa maana gharama zile za utawala na gharama nyinginezo za aina hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa hali tuliyokuwa nayo sasa hivi ya tunaweza tukalipa vilabu kwa mujibu wa mikataba tuliyokuwa nayo, ambayo vilabu hizo hela wanazitumia kwenye kusaidia ama kwenye kusapoti zile working capital operation, kwa maana zile gharama zao za uendeshaji za kila siku za vilabu. Iko mikataba ambayo inatulazimisha kwamba hayo matumizi yaende kwenye matumizi fulani. Kwa mfano mkataba wa Azam unaelekeza kabisa matumizi hayo yaelekezwe kwenye mishahara ya wachezaji, kwenye malazi ya wachezaji, kwenye usafiri kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine, kwa wachezaji na vitu.
Okay. Yeah. Yaani Azam hataki timu ishindwe kwenda kwa sababu ya kifedha.
Yeah, yes, yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona imesaidia kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kujibu swali lako la msingi itoshe kusema kwamba tumeimarika kusema kweli. Hatujafika pale ambapo kila mmoja anatamani tufike, lakini kwa maana tu ya kuweza kukidhi yale matakwa yale ya msingi, basic needs zile, timu kuweza kusafiri, timu kuweza kulipa mishahara, timu kuweza kulala hotelini na kuweza kutoka salama.
Ya msingi. Okay.
Unakumbuka siku za nyuma huko timu zinafika hotelini lakini hazijui hela hiyo ya hoteli ya malazi.
Yeah. Zinazuiwa.
Kwa hiyo wanakwenda kwenye mechi mizigo pale imezuiwa, wakirudi mpaka walipe.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona tumetoka sasa huko huko tena hatupo.
Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba walau sasa tunapiga hatua kwenye maeneo hayo ya kukidhi gharama hizo za uendeshaji zile za msingi.
Ya, na maana yake ni kwamba kama Azam wanatoa milioni 40 kwa
Yeah. No. Kwa sasa hivi kila klabu inapata walau milioni 50 kutoka Azam ya kila mwezi, ya kila mwezi, na kwa mujibu wa mkataba ule wa Azam manake umejielekeza kwenye hayo mambo ya msingi, ya kwenye hayo mambo ya msingi malazi, kwenye hayo mambo ya msingi usafiri, kwenye hayo mambo ya msingi mshahara ya.
milioni 50 kila mwezi.
Kwa hiyo kwa kweli binafsi mapartners wetu wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi kubwa kwa maana ya Azam, kwa maana ya NBC, kwa maana ya TBC, kwa maana ya TV3. Kwa kweli inaweza ikawa sababu ya sisi kuendelea na hizi shughuli zetu za msingi, lakini vilabu pia kuweza kuenjoy kwa kuweza kusaidiwa hizo gharama.
Yeah.
Yeah.
Na sijaona kama mkitangaza zabuni au mkitafuta sponsor mkuu wa Premier League, kwa maana kwamba unajua mikataba ikikaribia kuisha lazima mwanze kukimbia kule na kule, ama kufanya majadiliano na sponsor wa sasa, ama kama hajaonyesha interest kutafuta wengine. Ina maana bado sana mko na NBC.
Hapana, bado mimi nafikiri karibuni hapa tumerenew mkataba huo wa sponsor wa ligi kwa maana ya NBC. Tumerenew na tulitangaza nafikiri kwa mwaka jana, msimu uliopita nafikiri kama nitakuwa sijakosea. Kwa unaweza ukaona tuko kwenye msimu wa pili wa utekelezaji wa mkataba huo wa NBC kwa maana ya hiyo naming right. Kwa hiyo ni mapema mno kusema kweli, na binafsi so far tunaona kama partners wetu wote akiwemo NBC kama wanatimiza yale ya msingi ambayo tulikubaliana kwenye mikataba. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba hawana deni, si ndio? Watu wa mjini wanasema
Hawadaiwi. Yeah.
hawadaiwi, kwa sababu miongoni mwa watu waga napenda kuwashukuru sana kwa kweli ni partners wetu, kwa sababu wanatimiliza yale yote tuliyokubaliana kwa wakati bila mkwamo. Kwa hiyo wakati utakapofika, yes,
Mtafikiria hivyo. Yeah.
tutasema, lakini kwa sasa hivi muda bado ni mrefu, tunaheshimu mikataba tuliyokuwa nayo na so long kwamba partners wetu wanatimiliza yale tuliyokubaliana. Kwa kweli kilichobaki ni utekelezaji tu wa kile ambacho tumekubaliana.
Na mko nao muda mrefu, Azam mko nao muda mrefu, karibuni mwaka wa 10 na sasa, sio?
Yeah. Yeah.
NBC ndio hao wameingia, na TV ndio wameingia.
Yeah.
Nini hasa kinawafanya waendelee kuwepo hawa, kwamba mnafanya nini kuwa keep hao nani wasiondoke?
Kitu kikubwa kama nilivyotangulia kusema ni kwamba yale ambayo tumekubaliana ya msingi, sisi tuna obligation zetu na yeye kama na partners wetu pia wana obligation zao. Kwa hiyo kinachokuja kutokea ninachokiona kikubwa ni kwamba obligation zetu tunazifanya kama ambavyo mkataba unavyotuelekeza na wao pia wanatekeleza kama ambavyo mkataba unavyotekeleza.
Mzitekeleze.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kikatuweka mezani tukasema hujafanya 1 2 3 ama sisi hatujafanya 1 2 3. Kwa hiyo mwisho wa siku inaimarisha mahusiano, mwisho wa siku unaona kwamba kama vile tulivyokubaliana wanafanya na bado tupo kwenye mkataba, yani wala uwazi kwamba siku moja tunaweza tukawa na mtu mwingine. Kwa hiyo tosha kusema kwamba kitu kikubwa ni ile zana ya kwamba kila mtu ana play role yake, yes, kuwajibika kama ambavyo tulivyokubaliana.
Kuwajibika, kuwajibika, kubaliana.
Mwisho wa siku hakuna migogoro, mwisho wa siku kila mtu anafanya kile ambacho ameelekezwa kufanya. Kwa hiyo ndio maana huwezi kusikia figisu figisu wala huwezi kusikia matatizo yoyote katika mikataba hii tuliyokuwa nayo.
Tukibakia hapo hapo kwenye swala la sponsorship, la udhamini,
Yeah. Yeah.
kumekuwepo na maneno mengi sasa hivi kuhusu kampuni moja kudhamini zaidi ya klabu moja, na kwamba inawezekana kabisa watu waka benefit unfairly, wakanufaika isivyo haki, kwamba kwa kampuni main sponsor wao kuwa na udhamini kwenye klabu nyingine, na anasema GSM.
Yeah. Mm.
Ingawa tunajua GSM ni kit supplier wa klabu kama sita hivi, na kit suppliers huwa hawazuiwi, lakini nyinyi ulinukuliwa wakati fulani ukisema mnapokea maoni kuhusu hilo swala.
Yeah. Yeah. Yeah.
So far mmefikia wapi na maoni, mrengo wa maoni unaoneshaje?
Mimi siku zote mimi ni muumini wa kanuni na utaratibu, na miongoni mwa majukumu yangu ya msingi ni kusimamia kile ambacho tumekubaliana. Kwa hiyo unaweza ukaona jambo la udhamini ni jambo la kikanuni. Mimi nafikiri umekuwa katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu kwa miaka kadhaa.
Yeah.
Jambo la udhamini ni jambo la kikanuni, na tumekuwa na utaratibu kila msimu wa kuboresha kanuni. Nafikiri nyinyi yote ni mashuhuda, na zoezi la uboreshaji wa kanuni siku zote limekuwa ni zoezi rafiki, ni zoezi ambalo linajumuisha wadau wengi.
Kanuni, yes.
Mara nyingi waga tunaandikia barua mpaka mashabiki ili kuweza kupata maoni yao kuelekea katika msimu tunaouendea. Vilabu ambao ndio watumizi wakubwa wa kanuni kwa karibu 90% plus, waandishi wa habari tunawaandikia makampuni mbalimbali. Yaani itoshe kusema kwamba wadau wote ambao ni sehemu ya mpira wa miguu waga tunawaandikia kuweza kupata maoni yao kwenye maboresho ya kanuni tulizokuwa nazo.
Wadau, yeah.
Kwa hiyo jambo la udhamini ni kanuni katika kanuni tulizokuwa nazo, ni jambo ambalo pia waga linakuja kwenye vikao vyetu, linajadiliwa na baadaye linaazimiwa. Kama ambavyo niliwahi kusema huko nyuma, ndivyo ambavyo nasema hata sasa hivi. Ni kanuni hiyo ya udhamini katika kanuni pia ambazo zilijadiliwa kwenye vikao vyetu vya bodi TFF pamoja na vilabu ambao ndio watumizi wakubwa wa kanuni, lakini hakukuwa na maoni tofauti zaidi ya kanuni hii tuliyokuwa nayo ambayo inatoa mwongozo ya udhamini na vitu vya aina hii. Lakini siku zote nimekuwa nikisema kwamba bodi TFF ni wasikivu, tuko flexible, na ndio maana kila msimu tunafanya maboresho ya kanuni pale itakapoonekana kuna haja ya kufanyia maboresho kanuni yoyote ili tuweze kuongeza tija katika usimamizi na uendeshaji. Bodi pamoja na shirikisho la mpira wa miguu siku zote tumekuwa tuko flexible, tunapokea, tunaazimia pamoja na baadaye nakuja kuwa kanuni katika kanuni za usimamizi na uendeshaji wa ligi. Narudia tena, hata hiyo kanuni pia kama inaonekana kwamba inahitaji kuboreshwa ama kufanyiwa mabadiliko, bodi na shirikisho la mpira wa miguu tuko tayari kupokea, tuko tayari kupokea. Lakini siku zote tumekuwa tukisema kwamba kanuni zinatengenezwa katika transparency katika uwazi wa hali ya juu sana, kwa sababu ni inclusive ya wadau wote wakiwemo vilabu vyenyewe.
Yeah. Yeah.
Tuna siku nzima ya kukaa na vilabu kuweza kujadili kanuni tunazoziendea. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mwisho wa siku ni maamuzi sasa ya vilabu ama wadau ama TF, kwa kushirikiana TFF na bodi ndio inapelekea kutengeneza hizo kanuni. Lakini kwa sasa hivi siwezi nikalizungumzia kwa sababu kanuni tuliyokuwa nayo inaruhusu hayo mazingira kuweza kutokea. Na siku zote nimekuwa nikisema kwamba kanuni ni zoezi ambalo linafanyika kwa pamoja.
Yeah.
Kanuni hatujawahi kujifungia bodi, hatujawahi kujifungia na TFF kutengeneza kanuni. Kanuni ni shirikishi, wanaandikiwa vilabu, wanaleta maoni yao, na kama haitoshi bado tunakuwa na kikao cha pamoja kuweza kudiskasi kanuni moja mpaka nyingine. Kwa hiyo sofa kanuni yetu inazungumzia jambo la udhamini kama ambavyo linavyozungumzia. Kwa hiyo kama kuna mdau yeyote vikiwemo vilabu wanaona kuna haja ya kufanyia mabadiliko hiyo kanuni, siku zote shirikisho la mpira wa miguu na bodi, milango yetu iko wazi ili kuweza
Lakini pamoja na kwamba kanuni ya haibani club, hamuoni kwamba kuna haja, kwa sababu hili swala sasa hivi lina mkanganyiko mkubwa na vyombo vya habari vinalijadili katika, unaonekana kabisa kuna upeo fulani umegota, hawaelewi zaidi ya pale wanavyoelewa. Kwa hiyo vyombo vya habari pia vinachangia kuwayumbisha sana watu, mwishoni ladha ya matokeo inaweza ikakosekana kwa sababu tu watu watakuwa wanaamini kile kinachojadiliwa kuliko hali halisi. Hamuoni kama kuna haja ya kusema kwamba labda watu wa masoko wajitokeze waeleze kwa kina kwa nini kanuni zinaruhusu hivi, na kama kuna uwezekano wa mazingira hayo na mazingira ya kutoka kunufaika isivyo halali, mnaweza mkayagundua kwa hivi, ili angalau watu watulie sasa, wajue kwamba bana hii kitu.
Mimi nafikiri na kuunga mkono haja ya kuelimishana haijawahi kuwa na ukomo.
Haja ya kuelimishana haijawahi kuwa na ukomo, na mimi nakubaliana na wewe kwamba kumekuwa na mawazo tofauti.
Mm.
Wapo wanaosapoti, wapo ambao wanaona kwamba hilo jambo aliko sawa.
Mm.
Kwa hiyo mimi binafsi nakubaliana na hoja yako ya msingi, kama wanaweza wakapatikana magwiji wa eneo hilo la masoko wakajaribu kutupitisha kwa best practice ya wenzetu huko walioendelea, ambao siku zote tumekuwa kama mfano, yani sisi tunajifunza mengi kupitia kwao.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi binafsi naiona hoja yako ni hoja yenye afya, ni hoja yenye afya.
Mm. Mm.
Kama tunaweza tukawa na mjadala wa pamoja ambao unalenga zaidi kuleta tija, unalenga zaidi kuboresha, kuweza kufanya vizuri katika hilo eneo kuliko tulivyo hivi sasa.
Mm. Yeah.
Ya, mimi nafikiri ni jambo zuri kwa sababu hakujawa na ukomo katika kuelimishana.
Mm. Yeah. Yeah.
Na siku zote wanasema elimu ni bahari. Unaweza ukawa unafahamu hili lakini kumbe kukawa na kitu ambacho kwa hiyo mimi nafikiri ni hoja ya msingi.
Yeah. Mwenzako anafahamu. Mm.
Lakini nirudie tena kama nilivyosema kwamba sisi bodi, shirikisho la mpira wa miguu, tuko more flexible. Kwa hiyo kama tunaweza tukatengeneza hiyo forum ya watu kuweza kuelimishana zaidi, watu wakapata faida zaidi, mimi naamini ni jambo jema, naamini jambo jema linaweza likatutoa hapa tulipo.
Mm. Yeah. Yeah.
Watu ambao inawezekana wapo ambao walikuwa wanafikiri labda mpaka kwenye upeo fulani, wanaweza baada ya hiyo elimu, baada ya kuelimishana wakapandisha upeo wao na wale ambao walikuwa wanaamini wako sahihi wakatoka hapo wakajikuta, na wale ambao walikuwa wanaamini labda wapo sahihi, kumbe inawezekana wao walikuwa wapo.
Mm. Akaenda. Mm. Yeah, of course. Yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri ni hoja nzuri.
Mm. Mm.
Sisi sasa labda kama bodi na shirikisho la mpira wa miguu na wadau tuone namna nzuri ambayo tunaweza tukalielezea hilo, tukajielimisha ili tukaondoka na kitu ambacho kitakuwa ni sahihi zaidi katika utekelezaji wa hiyo kanuni, ili tuweze kufikia yale matarajio ya Watanzania, matarajio ya wadau, na lengo ni kuweza kupiga hatua.
Mm. Kajadili. Mm. Mm. Yeah.
Mimi nafikiri lengo ni kuweza kupiga hatua kutoka hapa tulipo kuweza kufika pale ambapo kila mmoja anatamani kuweza kufika.
Yeah. Yes. Yeah.
Yeah.
Tutoke labda hapo.
Yeah.
Kuna wakati ule kulikuwa kuna mapinduzi sana ya viongozi wa klabu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza mtu akakaa miezi 6 akapinduliwa.
Mm.
Kwa hiyo wakati wa utekelezaji wa leseni za klabu, moja ya vitu tulivyosema tuanze navyo mapema ni kuajiri secretariat, kwamba hata kiongozi akiondoka bado mambo yanaendelea kwenda vizuri tu, akija huyu atakuja na sera, lakini mambo atayakuta.
Yeah. Yeah, yeah, yanaenda. Yeah, yeah, yeah. Mm, mm, yeah.
Lakini inaonekana sasa secretariat ndo anafukuzwa zaidi kuliko walivyokuwa wanafukuzwa viongozi.
Mm.
Viongozi sasa wako stable, lakini wale watendaji kila siku nasikia nani anakuwa CEO sijui wapi, huyu kaenda CEO wapi, hawadumu, hawawezi kuwa na strategy ya muda mrefu ya utekelezaji wa shughuli za klabu.
Yeah, yeah.
Nyinyi hili mnalichukuliaje? Na maanake inaonekana hasa linakuwa kama secretariat ni kama watu tu wapo wapo.
Mm. Ya, ni kweli, ya, ni kweli. Miongoni mwa vitu ambavyo tulikubaliana ni kwenda kwenye utekelezaji wa kanuni ya leseni za vilabu, na kigezo kimojawapo kwenye kanuni ya leseni za vilabu, kigezo kimojawapo ni kila klabu kuwa na secretariat ama management team ambayo itakuwa inafanya zile kazi za kila siku za klabu. Na ukiisoma ile kanuni vizuri iko very clear, yaani ni watu wa aina gani ambao wanapaswa kuwa sehemu ya kazi hizo za kila siku za klabu. Kanuni ile inasema kwamba kila klabu inatakiwa iajiri watu ambao ni qualified, competent and experienced enough.
Mm. Yeah.
Kwa unaweza ukaona kwamba ni watu ambao wana elimu ya kutosha katika ile eneo ambalo anakwenda kulifanyia kazi, ana uzoefu mkubwa, lakini hivyo viwili tu peke yake pia havitoshi.
Mm. Mm.
Wameongeza neno pale awe competent enough, si ndio eh?
Competent, yeah.
Kwamba awe na vitu vya ziada kuliko mtu mwenye hizo sifa, kuliko hao watu ambao unaweza ukapata watu 10 wote wana hizo sifa, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Lakini ili kuweza kuwatofautisha, ili mmoja pale aweze kuwatofautisha na mwingine, maanake anatakiwa awe na sifa za ziada ukilinganisha nao wengine.
Mm.
Ndio kanuni Inavyosema, ili waweze kufanya hizo kazi za kila siku. Kama umeajiri pale afisa masoko, basi afisa masoko ambaye amebobea katika hilo eneo, mtu wa fedha awe amebobea, awe na hizo sifa, mtu wa sheria, mtu wa utawala, mtu wa rasilimali watu, labda mtu technical director na vitu vya aina hiyo. Nikirudi kwenye swali lako la msingi ama hoja yako ya msingi kwamba tulitegemea kwamba siku za nyuma huko vilabu vilikuwa na changamoto za uongozi, mapinduzi yalikuwa makubwa, FIFA wakaja wakakataza care nini wanasema caretaker committee.
Caretaker
Msingi wake ni kwamba viongozi wakichaguliwa kwa kipindi cha miaka 4 basi wakae miaka 4 wamalize, ili hata ile mipango aliyokuja nayo iweze kutekelezeka, ili hata wengine wakija. Lakini unasema tofauti sasa hivi imegeuka kwamba huku kwenye uongozi kuna stability, lakini huku sasa kwenye secretariat wa timu ambao wanafanya hizo kazi za kila siku unaona kama miezi mitatu minne mabadiliko ni mengi.
Stability. Mabadiliko. Yeah.
Siwezi kulizungumzia moja kwa moja, lakini nafikiri labda ni inawezekana moja ya sababu labda ni mwajiri na mwajiriwa kuto kumiti zile expectation walizokuwa nazo, inaweza ikawa ni sababu pia. Tunakuajiri, tunakupa KPI zetu, si ndio? Tunakupa zile role and nini duties and responsibilities ambazo unatakiwa uzifanye week in week out. Tunapeana target, mkataba wetu unazungumza kabisa labda 1 2 3 4 5. Kwa hiyo inawezekana labda kuto kufikia hayo malengo, labda kuto kufikia hayo matarajio ambayo mwajiri alikuwa nayo na vitu vya aina hiyo, inawezekana ikawa ndio sababu ya hizo labor turnover zikawa kubwa, kwamba unaajiri mtu baada ya miezi 6 ama mwaka, baadaye tena unaajiri mtu mwingine na vitu vya aina hiyo. Hatujajua hasa sababu ni nini kama wasimamizi, kama waendeshaji, lakini umenipa homework ya kwenda kuifanya.
Yeah.
Umenipa homework ya kwenda kuifanya.
Yeah, kwa sababu nyinyi kama taasisi lazima mnakuwa mnatoa mafunzo na labda mnakuwa na seminars na nini.
Yes, yeah. Of course, yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuwa na semina ya klabu 16 mpaka kufikia mwezi wa tatu wakawa wengine ambao almost zaidi ya nusu wameondoka.
Tunakuwa na semina mbalimbali. Yeah. Yeah, wakaja tena unakutana na wengine. Yeah. Uko sahihi. Yeah, uko sahihi.
Kwa hiyo yale mafunzo
Tosha kusema kwamba umetupa homework ya kwenda kufanyia kazi. Tumepokea na ni ukweli unachozungumza ni fakti kwamba timu hizi kudumu na CEO kwa miaka 4, 5, 6 ya haitokei. Kwa hiyo ya nafikiri kuna kitu cha kufanya, ya kuna kitu cha kufanya ili kuweza kuona kuna kuwa na hiyo sustainability katika hilo eneo, kwa sababu mwisho wa siku ndo watu wenye maono, ndo watu ambao wanafanya kazi hizo za kila siku.
Unajua, na mpira ni utamaduni,
Lakini pia na ili uweze kuwa na succession plan lazima watu wakae muda mrefu katika ofisi ya CEO anatengeneza watu wake, watu wake wanatengeneza watu ambao wao wakitoka watakuja kutake cover hizo nafasi.
pia ni utamaduni.
Kwa hiyo tumelichukua, kusema kweli tumelichukua kwa maana ya kuona namna gani nzuri ya kuwa na hizo sustainability katika hilo eneo. Yeah.
Kumekuwepo na matatizo sasa hivi ya viwanja. Mabadiliko yamekuwa pia ni makubwa. Kuna viwanja kabla ya msimu vinapitishwa, baada ya miezi miwili kinakuwa disqualified kwamba hakina sifa tena.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi imekuwa inaongezeka sana. Hamuoni kama labda kuna tatizo labda kwa wale watu wanaoenda kukagua viwanja, ama wanashikwa mkono wanapitisha tu, alafu hali halisi ikija inaonekana ni tofauti?
Yeah.
Na nani, hatua gani mnataka kuchukua ambazo zitazuia haya mambo ya ligi inaanza afu mwezi mmoja tu kiwanja kinakuwa disqualified?
Yeah. Yeah. Kama nilivyotangulia kuzungumza kwamba eneo hilo la miundombinu ni kigezo katika vigezo vitano vya kanuni za leseni za vilabu, na nakumbuka katika mkutano mkuu wa vilabu ambao tuliufanya mwaka 2020, nakumbuka ilikuwa tarehe 19 Desemba kama nitakuwa sijakosea. Mkutano ule uliazimia twende kwenye utekelezaji wa kanuni za leseni kwa 100%, na miongoni mwa maeneo ambayo ilikuwa top top priority kabisa ilikuwa ni eneo hilo la miundombinu. Na unapozungumza miundombinu, maana unazungumzia uwanja wa mechi, unazungumzia viwanja vya mazoezi, lakini unazungumzia ofisi hizo za vilabu, za timu. Katika ile eneo la viwanja Kwa kweli binafsi niipongeze kamati, yaani katika hii miaka miwili mitatu wamefanya kazi kubwa. Wamefanya kazi kubwa na naona ni eneo endelevu mpaka leo hii. Bado kiwanja ambacho kinaonekana kinasuasua, kinakosa sifa, kinafungiwa. Changamoto nayoiona nikirudi kwenye swali lako la msingi, viwanja vyetu vingi tunavyovitumia katika michezo yetu ya ligi ni natural grass, yani natural grass. Na natural grass kwa kweli ni changamoto kwenye utunzwaji, tofauti na viwanja hivi vya artificial grass, hizi nyasi bandia, uhitaji sijui kumwagilia, uhitaji sijui kufanya nini, inahitaji tu repair.
Nyasi bandia. Na isitoshe nataka vichezewe sana ili viwe vizuri.
Yes, yeah, inahitaji tu repair ndogo ndogo kuweza kufanya. Changamoto naiona, changamoto ya kwanza, hatuna wataalamu wale wa moja kwa moja wa kuhudumia viwanja hivi vya nyasi asilia. Ya, nafikiri hilo eneo tuna changamoto kubwa katika vilabu vyetu. Sitaki kuamini kama kuna klabu chochote hapa, labda ukiondoa Mtibwa na Kagera, labda ukiondoa Mtibwa ambacho kina mtu ambaye amebobea kwenye mambo ya nyasi, ya mimea na vitu vya yes, yeah.
Kwenye jambo hilo tu. Wale si wakulima.
Kwa hiyo wao advantage walioipata ni kwamba wao ni wakulima wa miwa, kwa hiyo wana watu wengi wa aina hiyo, na ndio maana unaweza ukaona yani ni mara chache sana kuona uwanja wa Manungu pichi ina changamoto, lakini msingi wake ni huo.
Yeah. Unafungiwa.
Wenzetu wamepata bahati, wana watu wao ambao wamebobea katika hilo eneo la majani, la mimea na vitu vya aina hiyo. Ukiondoa Mtibwa, vilabu vyote vingine ukienda katika structure yao ya uongozi ya wafanyakazi, yani huwezi kukuta pale kuna mtaalamu ambaye amebobea kwenye mambo hayo ya majani, kwenye mambo ya mimea na vitu vya aina hiyo.
Mambo,
Kwa hiyo changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili, viwanja vingi pia havimilikiwi na vilabu.
yeah.
Yani vina mmiliki mwingine, wao wanakwenda tu pale kama kukodisha, na unajua ukishakodisha, yani unamtegemea zaidi mwenye mali yake kuliko wewe, kwa sababu wewe mkataba wako unaweza ukasema kwamba mimi nakodisha kwa condition kwamba muda wote nitakaokuja hapa nikute uwanja wangu upo sawa. Hiyo nayo ni changamoto ya pili. Changamoto ya tatu ambayo naiona sasa ni huo uasilia wa majani yenyewe, kwamba leo kamati inaweza ikapita ikafanya ukaguzi ikakuta natural grass ziko vizuri, kiwanja kimekidhi matakwa ya kikanuni na sheria, lakini kama unavyojua natural grass kukiwa na, kwa sababu viwanja vyetu ni multipurpose, tunatumia kwa kuchezea, tunatumia kwa matukio mengine ya kitaifa na vitu vya aina hiyo ya.
Gwaride, mikutano ya hadhara,
Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba kamati imepita imekagua, baada ya siku mbili kumekuwa na event tofauti na mpira pale, kumevurugwa na nini.
muziki.
Kwa hiyo huwezi kusema kwamba uwanja ulikaguliwa, kwa hiyo tuendelee kuvumilia, si ndio? Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo pale ambapo uwanja unakosa sifa, tafsiri yake ni kwamba tunauondoa katika viwanja ambavyo vinakuwa na matumizi ya michezo yetu. Kwa hiyo hizo sababu naziona zinachangia sana viwanja leo vinatumika, kesho vinasimamishwa, na mwisho wa siku mpira unachezwa katika pichi. Kwa hiyo ndio maana imekuwa top top priority kabisa kwetu sisi kwamba lazima tuone kiwanja kinakidhi matakwa hayo ya kanuni.
Eneo la kucheza.
Kwa hiyo kusimamishwa kiwanja, kuondolewa katika viwanja ambavyo vinatumika kwa ajili ya michezo yetu, ili tumesema litakuwa ni endelevu, ili tuweze kufikia lengo lile la michezo yetu kuweza kuchezwa katika viwanja vile ambavyo vinakidhi matakwa hayo ya kikanuni na sheria namba 1 ambayo inazungumzia uwanja.
Katika taarifa yenu kuhusu viwanja niliona mnaziaddress klabu kwamba zihakikishe.
Yeah.
Kwa hiyo nikajua labda mnatumia ile spirit ya FIFA kwamba kama unautumia uwanja hata kama sio wako, toa kiasi fulani kusaidia marekebisho au kuboresha ule.
Yes. Yeah.
Nikajua mmetumia spirit hiyo, kumbe bado vilabu havijaona umuhimu.
Ya, viko vilabu vinajitoa. Ya, viko vilabu pamoja na kwamba vinakodisha viwanja, lakini makubaliano yao ni kwamba wamekabidhiwa pichi yani waihudumie kwa kadri ambavyo itawapendeza, kwa kadri ambavyo kanuni na sheria namba 1 inavyosema. Mfano mzuri Fountain Gate kule kwa Raha, Tanzanite kule Babati. Wao wameenda pale, ni uwanja ambao unamilikiwa na halmashauri, lakini wamekwenda pale halmashauri ya mji wa Babati. Miongoni mwa vitu walivyokubaliana nao ni kwamba wawakabidhi pichi, ile pichi wao watakuwa wanaihudumia, watakuwa wanaitunza kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya michezo yao ya ligi. Lakini viko vilabu ambavyo pia vimeingia mikataba vyenyewe, yani vimekubaliana tu kwamba watatumia huo uwanja, lakini maboresho, utunzwaji na nini huko kwa landlord ambaye ni mmiliki wa uwanja. Sasa kwenye makubaliano ya aina hii kidogo kunakuwa na shida, kwa sababu klabu kinakuwa hakina amri ama authority ya uwanja ya uwanja. Kwa hiyo yanapotokea matamasha kwenye viwanja vya aina hii, maanake wala wamfikiri klabu. Lakini ukienda pale Tanzanite, yanapotokea matamasha, mtu wa kwanza anapigiwa klabu, bwana, kuna tukio hapa lina hivi hivi hivi, unasemaje?
Ni klabu mdau mkubwa
Anasema a, mimi sina shida, lakini sina shida, lakini pichi siguswe.
na mechi kesho.
Yeah, kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kukaa na vilabu kuona namna gani nzuri kama klabu akimiliki uwanja pale ambapo anapokwenda kukodisha, basi mikataba hiyo kuna clause zizungumze kwamba ile pichi kwamba itakuwa kwamba wao kama klabu watakuwa na mamlaka nayo, watakuwa na maamuzi nayo na vitu vya aina hii, lakini wataitunza na vitu vya, nafikiri hilo ndio jambo ambalo ofisi yangu sasa hivi wanalifanyia kazi kwenye mikataba hiyo ya vilabu na wamiliki wa viwanja kwa vilabu ambavyo havina mikataba.
Yeah. Labda tumalizie na swala la mwisho la uamuzi ambao mpaka sasa hivi naona mechi 6 zimeshakwenda, 5.
Yeah. Mechi wengine wana mechi 8, wengine wana mechi 7, wengine wana mechi 9.
Yeah.
Jana wamecheza.
Lakini kumekuwa na malalamiko mengi sana ya uamuzi, na najua bodi ya ligi sio inahusika na waamuzi, kwa maana ya shirikisho ndio linahusika, lakini nyinyi mmeshirikiana na shirikisho kivipi kuhakikisha kuliaddress hili tatizo la sasa hivi, kwa sababu linaonekana hasa linakera, mtu yuko karibu na tukio lakini pia haoni tukio hilo hilo, yaani sijui ni uwezo ama sijui ni
Yeah. Mimi I mean bodi kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu, siku zote kauli yetu imekuwa moja kwamba waamuzi wanapopata uteuzi wa kusimamia michezo yetu hii ya ligi, basi waende wakaitendee haki na hakuna njia sahihi ya kutendea haki mchezo kama kufatiliza, kama kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu kama zilivyotengenezwa na wenzetu wa IFAB.
toa haki.
Hii ndio kauli yetu siku zote kwa waamuzi, kauli yetu siku zote kwa kamati ya waamuzi ambayo ndio imepewa jukumu la kuteua waamuzi, kupanga waamuzi, kudevelop waamuzi. Lakini ndio imekuwa kauli yetu pia hata kwa chama kile cha waamuzi ambacho ni FLAT, ambao hawa ni wanachama wao. Kwa hiyo sisi ni waumini kwamba mwamuzi akipewa jukumu akasimamia hizo sheria 17. Na kwa mwamuzi ambaye atashindwa kusimamia sheria 17, kamati ikikaa ikijiridhisha kwamba ameshindwa, mara nyingi tumekuwa tukichukua hatua kuwaondoa kabisa, kuwafungia miezi 6, miezi 3, kuwasimamisha mizunguko 3, mizunguko 6, kupewa onyo pale ambapo itakapoonekana kosa ni kosa lake kidogo ni light ukilinganisha na makosa mengine. Kwa hiyo siku zote tumekuwa tukifanya hizo initiative mbalimbali, lakini msingi wake ni kuona namna gani bora ambavyo waamuzi wetu watakapokuwa wamepewa hayo majukumu waweze kusimamia hizo sheria 17. Lakini bado nimekuwa ni muumini wa kuamini kwamba ule uamuzi wa kutegemea jicho la mwamuzi, wa kutegemea ubinadamu wa mwamuzi, wa kutafsiri sheria ndani ya sekunde 6 kama taratibu na kanuni zao zinavyosema, mimi ni muumini huo uamuzi tena haupo. Na ndio maana unaweza ukaona duniani kote nchi zilizoendelea wenzetu waamuzi wana vyombo, wanasaidiwa na vyombo hivyo, hizo VAR, hizo goal line technology, hizo communication tools wanavaa kuweza kuwasiliana waamuzi ambao wamepewa jukumu la kuweza kusimamia hiyo michezo.
Teknolojia.
Lakini changamoto tuliyokuwa nayo kama taifa, kama bodi, kama shirikisho ni kwamba bado kama nchi hatujaanza matumizi Ya VAR. Mimi ni muumini na ninaamini makosa yote haya yanayoonekana, kama kungekuwa na VAR yangebaki kuwa historia. Nilikuwa natazama mechi hapa juzi ya Barcelona na Real Madrid, ya Real Madrid na Barcelona. Kuna goli mbili ambazo alifunga Mbappe. Lakini mwamuzi, ukiwatazama waamuzi tayari walikuwa washakubaliana kwamba ni goli, lakini baadaye unaweza ukaona teknolojia kwa maana VAR, wanawasiliana na mwamuzi, wanajaribu kuonyesha kuna controversial, wanajaribu kuwasiliana naye, wanakubaliana kwamba sio goli. Huu msimu tulikuwa tumeplani tuende kwenye matumizi ya VAR, lakini bahati mbaya ama bahati nzuri waamuzi wetu wote wa ndani, hakuna hata mwamuzi mmoja ambaye amefanya mafunzo ya CAF ama ya FIFA ya VAR.
Jinsi ya kutumia.
Kwa hiyo option inayobaki kama mnataka kutumia VAR, mlete waamuzi kutoka nje ambao wamefanya hayo mafunzo tayari. Lakini ukitazama bajeti zetu unaona kwamba inakuwa ni gharama kubwa.
Gharama. Itakuwa gharama kubwa.
Kwa hiyo kilichofanyika, CAF na FIFA wamefanya mafunzo kwa zoni. Nafikiri kama wiki mbili tatu zilizopita zoni ya CECAFA tulifanya hapo Benjamin Mkapa, waamuzi wa zoni hii wawili wawili pamoja na wakufunzi wa hii zoni. Lakini msingi wake sasa ni nini? Msingi wake sasa tunakwenda wale ambao tayari wamepata hayo mafunzo wanakuja kuwawezesha wenzao au waamuzi wa ndani ambao ni active kwa makundi 10 10 kwa session zisizopungua 3. Kwa hiyo tutakuwa na waamuzi kama 30 ambao watakuwa wamefanya hayo mafunzo, na baada ya hapo maana yake sasa tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya matumizi hayo ya VAR. Yes, kuna baadhi ya michezo imekuwa na controversial kwenye maamuzi ya uamuzi. Nafikiri kamati itakaa itapitia wale ambao watakuwa wameonekana kwamba kwa 100% ni maamuzi ambayo yalifanyika kizembe na vitu vya aina hii. Mimi naamini kamati ya waamuzi ipo itafanya maamuzi, kwa sababu wao ndio wanaandaa waamuzi, wao ndio wanawapanga, na wao pia nafikiri wana jukumu pale wanapoona vijana wao wamekosea kuweza kuwaadhibisha, lakini kuweza pia kuwafundisha pia. Maana adhabu tu peke yake haitoshi, adhabu tunafundishana, nafikiri ndio njia pekee ambayo inaweza kututoa hapa tulipofika.
Yeah. Asante sana Almas Kasongo kwa kutoa muda wako kuzungumza nasi katika kipindi hiki cha Ndani ya Michezo.
Yeah. Nashukuru. Yeah.
Nadhani tutaendelea kuwasiliana unapokuwa na issue yoyote ya kujadili.
Nashukuru. Asante. Yeah.
Ni muhimu tukaja tukafanya tena mahojiano kuhusu mpira wa miguu.
Haina shida, karibu sana. Yeah, kabisa.
Nakushukuru sana.
Asante, karibu, karibu katibu.
Asante, asante, asante.
Asante sana, shukrani.